Hello wadau, mambo vipi? Wazima? Leo tumerudi tena upya, tuna safari nyingine. Leo sasa safari yetu tunaelekea wapi? Tunaelekea Amboni kwenye mapango. Utalii wa ndani muhimu sana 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 sana, utalii wa ndani. Hapo ndo tuko safari hapo, tunatoka zetu Tanga mjini tunaenda Amboni. Hapo mnaliona ndio geti la kuingilia Amboni. Tumeshafika hapo kwenye geti hao, tunaingia Amboni sasa hapo. Ndio hivyo tumeshaingia, si mnaona kule kwa mbali kuna msitu mnene huo, ndio tunauingia huo msitu kwenda kuona mapango ya Amboni, msitu mnene hao wenyewe nakwambia, tunatembea zetu, tunaenda zetu kuona mapango. Msitu ndio huo, kinjia ndio hicho hapo, kizuri kisafi, gari inapita ya aina yoyote unapita nayo. Hao tunaenda zetu nakwambia, chanja mbuga, chanja mbuga, chanja mbuga, chanja mbuga, chanja mbuga. Tuko na familia yangu mwenyewe, tuna enjoy, tunaenda kula vacation wapi? Amboni. Hao nakwambia tunatembea zetu, yani full kuenjoy hapo, tunakula mziki, tuna enjoy. Njooni jamani, njooni muenjoy, huku mambo ni moto. Utalii wa ndani, njooni watu kutoka mataifa tofauti tofauti, Ulaya, Amerika, kote njooni Tanzania. Kuna facility nyingi, kuna vitu vingi vya kujifunza, vitu vya zamani, kuna mapango kama hivyo ninavyowaambia. Leo ndio hizo tunaenda zetu wapi? Huko Amboni ndio tunatembea msitu mnene. Mnaona hiyo green hiyo, very green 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 kweli kweli, umeona? Karibuni sana. Tumemwona mtu huku tukasema hapana, huyu mtu lazima tuseme naye huyu, tufanye nini, atuelekeze hapa kuna nini. Basi tukapiga piga naye story hapo, nakwambia mwenyewe kapaki bodaboda yake pembeni, anatuelekeza anasema hapa ni mto tu unapita, lakini mambo mengi, mambo mazuri yako huko chini. Basi tukasema wacha tutelemke chini. Hao tumerudia tena safari yetu, tunaelekea Amboni huko mapangoni, tukaone nini kinaendelea. Basi ndo kama hivyo safari inaendelea, mnavyoona niko na family na watoto wangu hao, tunaenda zetu. Yes, tukaona hapa tukasema hapana, hebu tushukeni. Tukasimamisha gari. Kusimamisha gari, haya fungua roof, tukafungua roof, umeona? Tuna enjoy hapo wenyewe, tunacheza mziki, tuko juu ya roof. Umeona hapo? Hapo pazuri. Tulisimama bwana kupiga piga mafoto tena, si unajua. Na msitu ndio huo mnene, tukapiga piga picha hapo, tuko juu ya roof. Tulivyomaliza hapo kupiga picha juu ya roof, ngojeni muone mchezo unaoendelea, tutashuka hapo nakwambia. Hao, tumeweka love hapo, upendo. Barabara ndio hiyo nzuri. Sio mchezo. Niko na vijana wangu tuna enjoy. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuzidishie afya, atuzidishie uzima, atuzidishie nuru. Ndio kama hivyo hapo. Basi msitu ndio huo mnavyouona. Haya. Tukasema hapana. Hapa sasa tushapiga piga picha, msitu tushauona, msitu mnene. Haya, tukashuka sasa chini, tukaanza kuchukua sasa mafoto ya chini hapo. Umeona? Nakwambia full mbwembwe. Jamani, hatari hatari. Unajua full mbwembwe? Yaani raha kwa kweli. Hapo. Umeona? Yes. Ndio, ndio. Selfie nyingi. Selfie za kufa mtu. Njooni jamani, mje mpige selfie muone green yetu. Unaona? Haya, tukarudi zetu tena kwenye gari. Tumerudi kwenye gari tupate kuendelea na safari yetu ya kwenda wapi? Amboni. No he. Basi tumerudi hapo kwenye gari yetu wenyewe, tuanze tena kuchanja mbuga. Chanja mbuga, chanja mbuga. Ehe. Msitu mnene kwa kweli, msitu mnene. Tunajivunia kwa kweli, msitu mnene. Basi tunasubiri hapo kijana wetu, dereva wetu, mwanangu Aje pale ndani ya gari, hao hao nakwambia tumeondoka. He, hadi hapo tumefika Amboni sasa kwenye lango lenyewe. Unaona mambo yalivyokuwa mazuri hayo? Unaona mambo yalivyokuwa mazuri? Kia Mungu, mambo mazuri. Hapo ndo tunaingia sasa Amboni kwenyewe. Tushafunguliwa sasa lile geti la kwenda kujiandikisha, kufanya malipo. Ndio hapo tunatembea kwenda kuangalia sehemu ya kupaki. Tunaenda zetu kupaki gari yetu ili tushuke tuanze utalii wa ndani. Nakwambia. Basi, oh, tumefika. Tumefika. Tumefika hapo, tumeshuka tayari kwenye gari, tunapokelewa na tour guide wetu. Ameshatupokea hapo, anatupa maelekezo, tunaanzia wapi, tunaishia wapi. Basi katupeleka wenyewe ambako tunatakiwa kuanzia. Basi tukaenda tukafanya malipo yanayohitajika. Ndio hapo tukasema tuchukue kifoto. He, tumemaliza kulipa, tunaanza sasa kuingia kwenye pango la Amboni. Hapo ndio mbele ya hilo pango la Amboni, ukitaka kuingia ndio tunaanzia hapo. Hapo tunaelekezwa, ndio kuna chapa sijui ya simba, bichwa la simba liko hapo. Hilo ndio geti la kuingilia ndani ya mapango. Jamani, jamani, tunaanza safari. Umeona? Umeona hapo tumeanza zetu safari, tumefika kwenye kibanda cha kumbukumbu ambapo kuna bendera ya Tanzania ya watu wa maliasili pamoja na bendera ya watu wa TANAPA. Ndio tuko hapo. Tunabadilishana mawazo mawili matatu hapo. Tunabadilishana mawazo, tunaelekeza na tour guide wetu. Umeona upendo huo? Sio mchezo wallahi, sio mchezo, sio mchezo. Haya, tumemaliza hapo. Sasa tumepiga picha na kwenye lango la kuingilia mimi pamoja na familia yangu ili tuweze kuingia sasa, tuanze safari ya kuingia huko mapangoni ndani. Basi haya, ndio hiyo, angalia, unaona huo mwamba huo? Yaani bonge la mwamba, Mungu mkubwa kwa kweli. Kwa kweli Mungu mkubwa. Mwamba huo, bonge la mwamba, ndani kuna hayo mapango, unaingia huko ndani, tutaingia tutaona. Haya. Basi ndio tuko hapo sasa. Hii tumerudi nyuma kidogo, hizi tulizisahau kuziweka. Tumerudi nyuma kidogo muone mandhari yalivyokuwa. Unaona mambo yalivyokuwa mazuri. Ehe, ewa. Po? Yes. Yes. Tunawapa flavor kwanza. Unaona? Hizo ndio flavor kwanza. Tumesema hebu ngoja turudi nyuma tuwawekee slow motion kwanza, muone tulikotoka. Muone hapo sasa tushaingia ndani ya pango. Tumeingia ndani ya pango, tour guide wetu anatuelekeza. Hapo sasa unajua tuko ndani ya pango hapo. Hapo ukisema uzime taa ni giza. Yaani hata wewe na mwenzio mliokuwa pamoja hamuonani. Mnashikana mikono lakini hamuonani kabisa, giza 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 giza. Lakini wamefanya mambo mazuri, kumewekwa taa, zile taa ambazo zina sense. Mtu akisogea inawaka, mtu akisogea inawaka, zinawaka. Hapo ukizima tu hapo, yani hamuonani. Ndio hapo tunapewa maelezo kidogo na tour guide wetu, tuendelee kuzunguka huko ndani. Sisi tu mwenzangu, tumeshindwa kupiga picha kule ndani, tunasema hey, mbona giza jamani, hatuoni giza, hatuoni. Wallahi wabillahi. Basi full kuenjoy nakwambia. Ndo hapo tunapata maelekezo, tunatia mbwembwe, tumeshatoka hapo nje kwenye nje ya pango, na baada ya kuzurura huko ndani tumetokeza kwa nje. Hapo sio nje kabisa, hapo yani kama umo ndani ya pango kuna sehemu kama hivyo, ndo mtakuja mtaona mkienda. Umeona? Hapo mwenzangu ndo tunatoka sasa kwenye hilo pango kinjia chembamba. Hapo wanasema kuna pango la jinsia hilo hapo. Ukiingia huko ndani utaona maajabu yake, na kuna popo wengi, popo nakwambia wengi kweli kweli, wametengeneza unyayo huko ndani, au popo wametengeneza maajabu mengi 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 mengi.
Huko ndani ukiingia, jamani, njooni, njooni tufanye utalii wa ndani, ni mzuri, unapata kujua historia ya mapango yetu, unapata kujua historia ya miji tunayotembelea, vivutio vizuri. Wallahi mtaenjoy, njooni, njooni, njooni muenjoy. Alafu nafikiri basi pesa nyingi, pesa chache tu kwa Watanzania, pesa kidogo, na kwa wageni pia pesa kidogo. Kwa kweli njooni, sisi wenzenu ndo tumesha enjoy hapo, tumeshatoka tayari nje ya pango tunaenda kuzurura tena huko pembeni pembeni, tuone kuna nini. Ndio hivyo, umeona.